Tumekusogezea yule mwamba ambaye tulikwambia tunaye, au vipi bana? Sasa mimi namkaribisha, au vipi bana? Bana, inakuwaje mzee wangu?
Seni fulu kama kawa.
Wanasemaje?
Seni oji.
Habari mpya ni zipi yani?
Zipo nyingi. Mimi nakosaga habari.
Ehe.
Mwenyewe nafanya habari za vichochoroni, nakosaje habari?
Hebu tuanze na hizo, hebu subiri kwanza hapo kwenye habari za vichochoroni hapo. Umeona bwana?
Ehe.
Habari za vichochoroni.
Naam.
Umeona bwana, katika miongoni mwa habari za vichochoroni ambazo zimenifikia hivi punde,
Si ndio?
Ndio.
zile bwana, Yanga wamezindua jezi, lakini Simba wamezindua uzi.
Umezindua uzi.
Hii imekaaje hii?
Kuna tofauti kubwa kati ya jezi na uzi.
Eh.
Jezi kwanza ikikaa unaifeel.
Ehe.
Mamen Wismo.
Mm.
Ila uzi
Eh.
Ah.
ananyanyuliwa hivi. Ila jezi
Yani imekaa kiroho safi eh?
imekaa na inakaa kwenye miili ya wachezaji, ila uzi
Mm. Mm. Kwa hiyo imekaaje hiyo? Wewe unataka kuambia nini wale waliozindua uzi?
waliozindua uzi waendelee kutuuzi.
Mm. Eh. Na wale mashuzi?
Tuache machizi.
Bwana sio mbaya, huu ndo Msosa bwana, au sio bwana?
Yeah. Eh.
Ukizungumzia ile Comedy 255 unamzungumzia pia Msosa,
Yep.
Eh.
au sio bwana?
Na kabla haujaendelea,
Ila Msosa kuna
Eh.
ukizungumzia Institute of Accountancy Arusha TV,
Yeah.
Uh-huh.
unamzungumzia Kilango,
Yeah.
Yeah.
mzee wa mipango,
Yeah.
Ndio.
ni kibonge. Na pia kuna mwanae Adis Ali,
Ehe. Ehe.
Yep.
ila ni mwembamba au Chali Ali.
Ndio. Oh, kumbe freestyle zipo mzee wangu.
Bwana.
Ah, oya, noma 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 sana.
Eh. Bwana Kilango bwana, kwa heshima yako mimi ningependa kwamba baada la ili interview baada ya kuisha pale mwishoni, bwana Msosa bwana akatupigia sana habari za vichochoroni.
Eh, naam. Yeah. Ehe.
Sasa ningependa sasa atamaliza na habari za mezani hapa.
Eh.
Haina shida.
Au vipi?
Hiyo imekaa
Hiyo imekaa.
Leo si imekaa kibingwa.
kiroho safi au sio?
Kiroho safi kabisa.
Kiroho safi.
Bana Msosa, hebu jipakulie minyama kwanza.
Na.
Unajua kuna ile nafasi ambayo waga wanapewa watu kujipakulia minyama. Kwa mfano mimi nikienda sehemu yoyote nikaambiwa hebu ongea na wananchi wako, mimi nitaanza bana, mimi naitwa Ommy Kilango, ni moja kati ya watu ambao wanakinukisha sana nikikaa mbele ya kamera, lakini pia nikiwekewa microphone tu natisha kinoma.
Sasa ukikinukisha watu wanaziba pua inakuwaje? Sio ukikinukisha hapa.
Ah, itakuwa balaa sasa.
Hapa siwezi kukinukisha. Hapa kwa heshima kabisa, hapa natulia kimtindo.
Yeah.
Kwa hiyo tuanzie hapo mzee wangu.
Okay. Okay, so mimi naitwa Clayton Curtis Msosa, kifupi chake CCM, na mimi ni mkombozi wa wananchi. Na nina ndoto.
Ndio.
Kama alivyosema Martin Luther kwenye moja ya famous speech yake inaitwa I Have a Dream.
Yeah.
Martin Luther alisema, I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they'll not be judged by the color of their skin, but by the content of their character.
Noma.
And I have a dream today that someday
Mm.
Yeah. Eba.
I'll be a big star in Bongo.
Amen.
It's
Yeah.
Amen.
just a matter of time.
Yeah.
Yeah.
Najua vitu vinaweza vikahappen miaka miwili mitatu mbele, watu wakasema, Msosa alikuwa ni Martin Luther ni. I'm not a Martin, but I have a dream.
Yeah.
Yes.
I have a dream and I'm still dreaming to actualize my dreams.
Of course.
Mm.
Okay.
And now my dreams are my worst nightmares, and my worst nightmares in my mind, because my mind is on a debate.
Bwana Msosa bwana, hivyo Viingereza kidogo mtafadhali kidogo.
Anatuchanganya, anatupoteza kidogo.
Taratibu kidogo Msosa.
Na waachia na nyie debate.
Bana kama mimi naelewa ni dream tu. Ila sio kesi Msosa. Bwana, katika 1 and 2 bwana tulikuwa tunapiga piga mastori na mshikaji wangu
Yeah.
Yeah.
Kilango. Kilango akanipanga kwamba bwana, mbona kama hii comedian ya Arusha hapa nizungumzia Chugastan.
Comedy.
Yeah, comedian ni wale watu eh. Umeona Viingereza hivi ni vita vyako hivi.
Comedy hapo ni mara ya pili.
Umeona sasa? Sasa bwana unamsikia mzee Msosa, huyu Msosa bwana sio uchekeshaji tu.
Unamwaibishaje mwenzio lakini Msosa?
Kuna vingi ambavyo unaona mwana katika 1 and 2 bwana, yale mabasi ya njano anamsaidia mwanetu.
Eh.
Si ndio?
Sio mbaya.
Yeah.
Sasa Kilango bwana anasema bwana industry ya comedy Arusha.
Yeah.
Yeah.
Like kwamba mbona kama Msosa ndo kaibeba mabegani.
Of course.
Mm.
Mi naona hivyo.
Wewe unaona hivyo? Ndio kile kile ambacho nimekisema ndio ulichokisema.
Mi naona hivyo. Of course.
Hii ikoje hii?
Kama nyie mnaona hivyo, mimi ni nani nikatae mabega si haya?
Eh.
Kama ina fiti.
Eh.
Mimi ni nani nikatae kuibeba?
Kwa hiyo ina maana kwamba yani huu mchongo wa comedy Arusha ni Msosa peke yake ambaye anafanya.
Yeah.
Mbona Msosa ndo anafanya vitu vikubwa hivi?
Okay, so Arusha bro, kuna comedians wakali wabaya ni wengi kinyama.
Yeah. Mm.
Ni swala tu la muda.
Yes.
Okay.
Yeah, ni swala la muda. So sasa hivi unaweza ukaona muona Msosa.
Yeah.
Ila Msosa akikaa anajiona kwa watu wengi sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wanamuinspire kwa hapa hapa Chuga.
Yeah.
Nikimwangalia gari Mafi hivi nasema sasa ningekuwa yani na hela mingi, yani huyu chali anatakiwa aende hata kuchekesha maulaya. Nikimwangalia Samu hivi na alivyo na rangi yake ya kizungu. Sema Samu hataki kuwepo hapa. Nikimwangalia Professor JT hivi nasema Professor yenyewe hataki kuwepo hapa. Machali ni shazi, nikiangalia naona yo it's about, yani ni swala tu la muda.
Yes.
Yeah.
Yeah, na sasa hivi kuna show Arusha Cheka Show.
Mm.
Mm.
Yeah, so machali zangu Wengi wanaenda kupata platform kubwa. Kwa hiyo in no time naweza nikaa mimi sibebi tena mabegani nikasema sasa hivi Msosa kwa wewe comedy ndio unaibeba makalioni.
Yeah.
Kwa imekaa nyuma yako tena.
Uko nyuma yako. Yeah, man.
Bwana noma sana. Kwa hiyo sasa katika hiyo issue ambayo umezungumzia, kabla sijamsogezea mzee Kilango hapa hivi, katika wa comedian wa Arusha ambao
Yes. Yeah.
Yeah.
wapo ambao umewataja wakina Ali Mafi, umeona bwana nani ambaye unahisi kabisa mbona kama ndo competitor au ni wote ambao umewasema hapa hivi?
Okay, so mimi kila nikiangalia comedians wote wa Arusha, competition yangu kubwa ni huyu chali ambaye mko naye amekaa katikati hapo. Huyu ananitisha kinyama.
Ni huyu Msosa.
Yaani huyu ndo competition yangu kubwa kinyama yani.
Eh.
Na huyu ndo anafanya vitu vikubwa huyu.
Kwa sababu yani Msosa wa leo anamtishia Msosa wa kesho.
Yeah.
Msosa wa kesho anamtishia wa kesho kutwa. Kwa hiyo ndo competition yangu kubwa, namuogopa kinyama. Kuna muda nashtuka usiku, naona Msosa ametoboa. Unatoboaje hivi kabla Msosa hajatoboa?
Why?
So this is my biggest competition.
Okay.
Okay.
Yeah, man.
Yes, bana tunaona comedy Arusha ipo na inafanya vizuri, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipush ifanye hivyo.
Yeah, big time. Yeah.
Sasa kwa maoni yako, unadhani comedy ya Arusha inakuwa au wachekeshaji kama wewe ndo mnakuwa, ila comedy ya Arusha mnaiacha down?
Yeah. Okay, so tunaenda perpendicularly.
Okay.
Wakati comedy inakuwa na wachekeshaji wanakuwa.
Eh.
So nataka kusema ni fair kusema Arusha comedy ipo sehemu nzuri sana mwaka 2024.
Eh. Okay,
Yeah.
na mafanikio ya ule ukuaji ya nikimaanisha issue kama riziki hivi tunazungumzia mkwanja nini do.
Yeah. Yeah, mkwanja.
Mkwanja unaendana na yale mafanikio ambayo mnayapata, labda zile sifa ambazo unajua, bana Msosa wewe ni mkali sana, unajua kinoma. Vipi mfukoni papo vizuri pia?
Okay. Okay, so mimi binafsi sio kwamba eti ame millionaire, ame billionaire au lakilionea.
Yeah. Hata laki hauna mzee.
Shilionea.
Shilionea hapo. Sasa hapo kwenye shilionea
Hapo fresh.
Eh.
uhakika. Niko zangu kwenye ushilionea hapo.
Yeah.
Eh.
So tuna push man, life inaenda, tutabadilisha mboga, tutanunua teams.
Yeah.
Waone, waone.
Naam.
Tutanunua teams.
Timberland, American
Au sio?
Ehe, ehe.
Boot.
Exactly. So
Yeah.
Naam.
sio kwamba hela zinatoka direct kwenye comedy. Hapana, stand up comedy haitupi hela direct, ila stand up comedy inatupa connection zinazoleta nini? Hizo hela za kufanya mambo 1 2 3 1 2.
Unaleta mkwanja.
Yeah.
Yes, bana ile imekaa sana.
Hivi Msosa wewe unapima ubora wako kwa kipi?
Okay, so mimi napima ubora wangu kwa mafanikio yangu niliyoyafanya tangia nimeanza kufanya comedy. Nina comedy special tatu.
Eh.
Nimeandika animation ya The Matumbilas, ni mmoja wa waandishi, ambapo Tanzania tuko hawa wa Tanzania.
Yeah. Wawili. Wa Tanzania hao.
Na niwakumbushe, watu wanasemaga baba yako kila siku unataja hiyo animation yako ni inatoka herufi tatu.
Ndio.
Sasa ndio kwa nini sitaja wakati imenipeleka IMDb?
Taja bwana, taja bwana.
So tuko mimi na Joshua Feba tumeandika The Matumbilas.
Vimba. Eh. Okay.
Pia mimi nimeperform show ya kimataifa ya kwanza Afrika Mashariki, the first international comedy brand in East Africa, Punchline Africa.
Yeah.
Pale ndo nimeperform miaka mingi, nimekutana na wacheshi wa kimataifa pale, kina
Yeah.
Ndio.
KG, akina Chris Mapane, Tumi Morake, Angel Campe, AK Dance, Eddie Butita, wote nimekutana nao Punchline.
Yeah.
Nina stage time kubwa kuliko mcheshi wima yoyote Tanzania.
Bwana Msosa bwana.
Yani hiyo iko proved, hence proved.
Yeah.
So michongo ya
Na hii michongo unaipataje mzee? Ya kufika majukwaa kama hayo. Unajua wengi ni dream za wengi kufika jukwaa kama la Punchline Africa, kuhakikisha kwamba wanaenda kukinukisha pale.
okay, so mimi napata hii kwa sababu nina passion, sipo curious.
Okay.
Unajua shauku ni tofauti na kuwa una hamhamu.
Eh.
Mimi sina hamhamu.
Eh. Wewe una shauku.
Yaani mimi niko deep into it bro. Mimi nikiona kuna advert imetumwa, kuna show sehemu, nita DM.
Eh.
Hey bro, vipi, naitwa fulani, nafanya kitu fulani, naweza kuja kwenye event.
Eh.
Yeah, kwenye message, kwenye DM 50 naweza nikajibua DM 10.
Eh. Yeah.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Inakuwa bless, yes.
So mimi kwa sababu mimi najua ninachokitafuta bro.
Imesogea. Yeah.
Sure.
Yani mimi najua ninachokitafuta, yani kwa hiyo yani nakitafuta kwa hali na mali. Niko passionate kiasi hicho.
Yaani kuna kitu ambacho nakitaka.
Yani kuna kitu yani nakitaka yani.
Yeah. Hivi kwa nini hii Comedy 255 ukaamua kuita ni brand ya kimataifa?
Yeah.
Imefikia ukubwa huo mshikaji wetu?
Okay, so ni brand ya kimataifa kwa sababu tuko co-founders wanne wa Comedy 255.
Yes. Makoo hao.
Co-founders.
Yeah.
Kwenye co-founders wanne, wawili kati yetu tumesha perform show za kimataifa. Alafu mmoja ni producer wa kimataifa, ni director wa kimataifa, halafu wa mwisho ni fundi bomba wa kimataifa.
Mungu wangu.
Kwa hiyo sisi tumekaa kimataifa.
Mimi ningetamani kumjua fundi bomba kimataifa.
Hao fundi bomba kimataifa ni CK Plumbing Solution.
Yaani huyo ndo mtaalamu.
Yani amefanya kazi na Wahindi, Wazungu, wa Kenya, wa Nigeria, Wajerumani. Amefanya kazi kwenye mashirika ya kidini, mashirika sio ya kidini. Yani CK Plumbing Solution inatoa solution ya kimataifa. Cha pili, hata uongozaji wetu wa show ni wa kimataifa. Sisi tumechukua blueprint ya Punchline. Yani tunaanza on time. Ulikuwepo kwenye huu Mchizi ni Chizi.
Nimeiona mtu wangu.
Tulisema tunaanza saa 2 kamili hata kama kuna viti. Saa 2 kamili mtu yuko stejini.
Tutachekesha viti.
Ndio.
Tunaanza on time, tunamaliza on time. Time management. Ukitaka kuwa kimataifa, manage muda.
Yeah, sure.
Usiseme show inaanza saa 1, show ikaanza saa 4. Wewe tunakuondoa kwenye list ya kimataifa.
Of course Msosa ni mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanapambania sana katika career ambayo yuko nayo.
Yeah.
Sasa mimi ningetamani kujua zile hustling way ambazo anatumia sana kuboost ile mizigo isogee viral pale. Msosa anafanyaga nini?
Boost je, sijaelewa.
Kuboost sasa zile kazi ziende. Umeona bwana, kama ni habari za vichochoroni, ku make sure kama mizigo inasogea kwenye mastage makubwa makubwa pia tunakuona. Nini ambacho Msosa anatuficha hapa hivi? Tusanue mwanetu.
Okay, so mimi nashukuru Mungu nina rafiki yangu Osmond Soka, kwao kuna internet.
Bwana, shout kwa Osmond Soka, kwenu kuna internet.
Yeah.
Ndio?
Kwa nikishafika kina Osmond Soka, kila kitu changu kinaenda.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Nitarekodi habari za vichochoroni ambao ni habari bora. Nitaenda kwenye internet bora. Nitaposti, italeta feedback bora. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Osmond Soka kwa kuhappen kuwepo kwenye life yangu, kwa kuhappen kuamua kutoka Mwanza kurudi kuishi Arusha, kwa kuhappen kumshawishi mama yake kuweka internet nyumbani kwao. Mungu ambariki Soka, Mungu ambariki mama yake.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Mungu ambariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bana, katika maswali ambayo tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa.
Yeah.
Kama unakumbuka juzi kati tulichapa interview na Mshua hapa au vipi?
Ndio, ndio.
Na tukaona pale Comedy God au vipi?
Yeah. Yeah.
Kitu ambacho kilizua mjadala sana, tulipokea comments mbili tatu kutoka kwa fans wakitaka kuelewa hii Comedy God vipi, yani washikaji wameruhusu kabisa uwe hivyo au ni wewe ambaye umeamua kujipa hiyo title?
Yeah. Yeah. Okay, kwanza sio mimi nilijipa title.
Yeah.
Kipindi tunaanza The Arusha Comedy Show.
Yes.
Walikuwa wanakujaga watu weupe wengi sana. So the wisdom walikuwa wanaona niko nayo huyo dada, namna na treat watu after show. Kwa sababu after show mimi ukileta ujinga I'm harsh.
Okay.
Ukinifurahisha we are friendly. Yani kama mimi I'm like a father. Kwa sababu I'm already a father.
Yeah, I'm sure.
Yeah. Mimi tayari ni mshua.
Ndio.
Kwa hiyo ni mshua pia. Na mshua alisema ametumba kwa mfano wa nani?
Yeah.
Yeye mwenyewe mshua.
Mfano wake yeye mwenyewe mshua.
Mshua.
Na mshua ndo anasema the most high.
High, okay.
Na mimi muda mwingi am the most.
Mi kwenye Viingereza Msosa bwana, kwenye Viingereza most most hizo mambo yatakuwa mengi Viingereza.
Yani most ni aliye juu kuliko wote. Kwa hiyo na mimi muda wote ni kogo
Juu.
Uko juu, au sio?
Kwa hiyo nikisema the comedy god, Mungu ana mgusa kila mtu, anafanya kazi katika different shapes, sizes, au sio?
Yeah.
Mungu wa mlevi, Mungu wa mvuta bangi, Mungu wa mwizi, Mungu wa kahaba, ni Mungu huyo huyo, na yuko ndani ya kila mmoja wetu, amemgusa kila mmoja wetu.
Yeah. Mmoja.
Kama amenigusa,
Of course mimi nimetembelea tembelea peji yako na kazi zako pia ambazo wewe ambavyo unafanya.
tumegusana. Yeah.
Nimeona kwamba Msosa pia ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa.
Yeah.
Umeona bwana, anafanya kazi kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, lakini katika hizo kazi kubwa ambazo anafanya ya hizi special event ambazo unaandaa ukiwa wewe kama wewe.
Yeah.
Tumeona back in the days hapa ulipiga moja ambayo ya lisaa zima.
Yeah, Lisanda dakika 37. Yeah.
Na nyingine ambayo tumetegemea inakuja soon hapa hivi. Hiyo ni ya nusu saa. Ambapo kama ulivyopanga.
Yeah, ya nusu saa ilikuwa The Comedy God, ilikuwa na dakika 50. The Comedy God from Arusha. Alafu Mchizi ni Chizi ilikuwa ina lisali moja.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hiko ni kitu kikubwa ambacho unafanya.
Ndio.
Sasa mimi ningetamani kutambua, umeona bwana, hawa comedian wengine wa Arusha kwa mtazamo wako, nini ambacho wanafeli?
Yeah. Yeah.
Yaani kwa nini always kwamba Msosa ndo mtu ambaye anakuwa anafanya poa sana katika hizi mambo?
Tuna tofautiana passion, bro.
Na passion sio kitu ambacho mtu atasema ngoja leo nimnyatini nimchome sindano ya passion usiku.
Eh.
Ah, unajichoma mwenyewe. So mimi niko passionate na hiyo, na pia mimi napenda kufanya show ambazo ni za muda mrefu, yani dakika 30 plus, kwa sababu tunataka tu change game, man.
Yes.
Hii mambo mtu analipia 50,000, analipia laki, anaenda mtu ana perform dakika 2, anakimbia, alafu pia ikupi uhuru wa kuwa wewe, ku create the art. So ndo maana mi napenda kufanya show za muda mrefu ili mtu akija kwenye show yangu anasema, "Yo, nimetumia hela yangu vizuri sana, nimeenjoy na ijayo nitaenda."
Ameenjoy yani.
Yeah.
Hiyo ndo kubwa sana kwako.
Hiyo ndo kubwa sana kwangu.
Bwana, sio mbaya, tunaelekea mwishoni mwishoni, ila bado mastori ni mengi, ma question ni mengi kwa Msosa. Tutajitahidi kusummarize kidogo hivi, tukuguse guse katika 1 and 2.
Sawa.
Kuna kitu ambacho umetuletea hapa hivi.
Sawa. Yeah.
Unatuambia bwana Msosa bwana, eat me. Sasa tule hii kofia au ni vipi yani?
Hapana, usile kofia wewe.
Tuambie sasa.
It mean mgahawa, restaurant kwa Kiingereza, uko pale Arusha Meru International School.
Mungu wangu.
So it mean sijui niseme ni mabosi, maana bosi hatupendagi kuitwa bosi. Kwa niseme ni washirika wetu wapya ambao tutaanza kufanya nao kazi za kufanya shows.
Tu.
Yeah, tutakuwa tunafanya shows pale Fridays mbili kwa mwezi. Yeah, ila kwa kufunga mwaka tutafanya moja moja, alafu kuanzia mwakani tuna take it from hapo to Fridays per month.
Yes.
Kwa hiyo ni washirika wetu wapya, tunashukuru, very supportive man. Yeah, wanaamini kwenye ndoto zetu. Kwa mara ya kwanza Comedy 255 imepata washirika wanaoamini kwenye ndoto za Comedy 255.
Yeah. Kubwa sana.
Kubwa sana.
Bwana Kilango bwana.
Yeah.
Ehe.
Mimi nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu. Kama ulikuwa hujui, wewe na washikaji zako wa infotainment, tarehe 29.
Niambie, niambie. Ndio, ndio. Yeah.
Tarehe 29.
Tarehe 29 Comedy 255 Msosa Inside
Ndio. Ehe.
Naam.
Ehe.
wana jambo lao.
Yeah.
Umeona sasa kitu ambacho nachotaka nikiulize hapa hivi kwa Msosa, kwanza tukianza na hizi ambazo umefanya nyuma, wewe ambavyo umefanya, mwitikio wa watu ulikuwaje, pressure nini, vitu kama hivyo, lakini pia kuelekea msimu wa tarehe 29.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni msimu eh?
Ni msimu mpya wa comedy ya Arusha.
Ya plani zimekuwa
Msimu wa Novemba.
Ya kuelekea 29 tarehe. Ehe, sasa tupe ile back in the days na matayarisho kuelekea hii ambayo ipo hapa karibuni yetu hii.
Okay, so the start was difficult.
Yes.
Ila tumekuwa na wins and losses nyingi pia.
Na kupata.
Tumekuwa tuna ushindi mwingi. Mwaka jana tulikuwa tuna mwaka mzuri sana.
Yeah.
2023 ilikuwa ni mwaka mzuri sana kwa Comedy 255. Tuliweza kumwalika Leonardo, tukawa na full house, tulipata sponsors, alikuja Haleluya, tukawa na full house. Comedy Club hapa katikati imekuwa kisuasua, tumekuwa tupati audience, ila nilivyofanya huu mchizi ni chizi ndo comeback.
Yeah.
Yeah, wananitaga Msosa the comeback. Yani nikisha shukaga hivi najua legends go down but they bounce back.
Yes.
Kwa nikiwa chini nafikiria, kwa hiyo sasa tunarudije?
Yeah.
Kwa hiyo nilifikiria tunarudije, huu mchizi ni chizi kawa comeback, tukapata It Me kuwa washirika.
It me. Yes.
Okay.
Yeah, so it was a good comeback na tuna imani na matarajio makubwa kwamba project tunaenda kufanya It Me itatutoa hapa, itatupeleka next level.
Yeah. Eh bana, big time, big time, big time.
Yeah. And one last thing, tukimaliza tarehe 29 It Me, tarehe 20 mwezi wa 12,
Mwanangu. Yeah.
Yeah.
20th of December 2024, tutakuwa na show nyingine ya kimataifa ambayo tutakuwa tuna mabrothers wetu wawili kutoka Kenya, ya Bashir Halaiki and brother Emmanuel.
Ndio. Yeah.
Yeah, so it's gonna be a good night.
Tusubiri.
Yeah, it's gonna be a good night and tunashukuru tumepata interview ya infotainment. Tumetoa information kwenye entertainment ili kuwaleta nyie kuwa entertained tarehe 20.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Sasa hapo hapo katika ile ambayo ipo karibuni sasa.
Yeah.
Umeona bana michongo imekaaje sasa pale, mtu anafikaje, kama kuna viingilio, matiketi yanapatikana wapi?
Okay. Okay.
Tumalize hapo hivi.
Okay, so show ya tarehe 29 ni bure.
Free kabisa. Venue ipo Arusha Meru International School. Ukiwa umefika Posta kama unaelekea Friends Corner.
Yeah.
Njia ya kwanza kulia unakula kulia.
Nakula kulia.
Kisha kula kulia. Alafu unapenda kula kula.
Eat me.
Ukishakula kulia utaona bango la Arusha Meru International School. Ukifika pale unakula tena kulia.
Mambo ya kula tu.
Unakula na kukunja. Ukishaona bango la It Me, hauendi kuliwa pale. Unaenda kula jokes.
Okay.
Za kwangu mimi nikiwa na machali zangu. Unajua kitu kimoja nilisahau kusema, mimi pia naonekana na kuwa bora kwa sababu pia nimezungukwa na machali zangu ambao ni bora kwenye wanachokifanya. Yeah, kina Ali Mafi, takuwa na Pray Jonas, takuwa na Black Pengo, Professor JT, alafu ata host la mahost Osmond Soka.
Yeah. Yes. Osmond Soka, yule alikupa internet.
Ananipa internet ya bure.
Ndio.
Ndio ata host show hiyo.
Kuja na viatu inaruhusiwa.
Uje na viatu, uje peku ni wewe.
Okay.
Ila usije uchi.
Hiyo ndo
isije ikawa applied.
Bwana Kilango, kama kuna chochote kwa mwanetu Msosa, ndo time sasa ya kutumaliza maliza. Naona kama ndo time inatuacha hivi, infotainment kama inakuwa to sign out hivi kimtindo.
Yes bana, time imeshatukimbia, lakini niwaambie tu wana kwamba tupo na Clayton Msosa ambaye anapiga story na sisi kuhakikisha kwamba tunayafahamu yale ambayo alitaka sisi tuyasikie, au vipi bana?
Yeah.
Sasa swali la mwisho sasa mzee wangu, au the last question, au vipi? Una kipi cha kuambia fans wako wakati, yani kwa chochote ambacho unatamani wakisikie kutoka kwako yani?
Kama unaangalia hii na wewe ni shabiki yangu ambaye umekuwa ukinisupport, Ngai ya kubless, uendelee kufanikiwa, upate hela za kulipia ticket, ununue gari la kuja kwenye show.
Yeah.
Semeni amen.
Amen.
Amen. Upate mwanamke wa kuja naye kwenye show, na kama ni mdada upate mwanaume wa kuja naye kwenye show, akununulie vinywaji na wewe mnunulie vinywaji.
Amen. Amen. Amen.
Tusipochekesha usicheke, tukichekesha cheka, uende ukaambie wengine, wote tuseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Yes, bana, big time. Shukran kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo wa show, ilikuwa 9 mpaka right now ni 10 na dakika kama 12 hivi. Sio kinyonge sana, tulikuwa na mwanetu Clayton Msosa amehakikisha kwamba tunafurahi kidogo. Unajua kila siku tuko serious na mahabari na nini. Leo tumepata wasaa wa kufurahi au vipi bana?
Kufurahi.
Yeah.
Sasa hamna interviews na nikeraga kama ile umeshafika kwenye interview watu wamefurahi kama hivi, afa kwambia sasa Msosa, hebu tuchekeshe.
Akati sababu tushafurahi.
Si mlikuwa mnafurahi muda wote wa kuu.
Yeah. Bana, mi nikwambie tu kama bado hujafollow page ya iaamediatz, fanya hivyo right now, lakini pia subscribe YouTube channel yetu kuweza kupata ma content kama haya.
Yep.
Mimi naitwa Kilango underscore Instagram, lakini pia Twitter natumia hivyo. Mwanangu.
Bwana, ilivyo ndo ilivyo. Alice Ali katika social media zote mshua, nilivyo ndo ilivyokuwa. Sasa mwanangu Kilango bwana, usije ukaniachia msala na washindi wetu wa infotainment. Mwanzo mwanzo tulikubaliana kwamba tuliwaahidi kwamba Msosa atatufungia ili show. Kwa hiyo nafikiri kwamba ndo time sasa ya Msosa kutupa habari za mezani. Alafu kama mchizi akishamaliza habari zake za mezani ndo show linakuwa kama limekata hivi, au sio bwana?
Au sio?
Okay, ni time ya habari za mezani. Be ready, vigezo vya masharti kuzingatiwa. Msosa.
Tin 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 tin. Habari za mezani. Baada ya Msosa kukaa kichochoroni na kusema kwamba Yanga wamenunua jezi na wengine wamenunua uzi, mashabiki wa Uzi United wamjia juu, wataka kumuua huyu chizi. Na hizi ni habari za mezani.
Bana, big time.
Bwana, habari za